Na saa inakuja kila Mkristo, kila mtoto wa Mungu aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atasimama kutetea imani yake, atapitia mateso makali. Na kanisa la leo liko gizani, wachungaji wako gizani, hawawaambii watoto wao, hawawaambii washirika ya kwamba tuna vita inakuja, iko mbele, kuna mateso ambayo ya kidini ya Roman, lakini Biblia katika Ufunuo 13 ilishamtamka na ndio anaenda kutimiliza mpango wa 666 na ndipo kuleta mateso kwa watoto wa Mungu. Nisikilize vizuri, angalia taarifa yake inavyozungumza katika gazeti la Vatican News. Inasema Baba Mtakatifu katika hotuba yake kwa viongozi wanaohudhuria mkutano wa G7, hotuba alizungumza, amekazia mapinduzi ya teknolojia ya akili mnemba, teknolojia inayotumia hali ya binadamu. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Papa anakazia na kupatia kipaumbele akili bandia, teknolojia ya akili bandia. Maana kitu kinachoendelea, ukiangalia kila tovuti, kila mtandao, kila sehemu utakutana na posti akili bandia. Ndio maana unaona maroboti hata nchi ya Tanzania. Hii ndio inaitwa akili bandia. Dunia inahimizwa kutengeneza akili bandia, wanadamu wasioweza kutokana na asili yao, wasiozaliwa na wanadamu. Marobot wanatengenezwa akili bandia, lakini pia akili bandia hiyo wanaita akili mlemba, mnemba, sijui maana yake. Ndani yake kutakuwepo na asili ya kishetani. Maana yake ndiko mpango wa kuzimu, dunia mpya inayotengenezwa ndio imekusudiwa. Ni mipango mbalimbali ambayo shetani amekusudia kupitia akili bandia. Utaingia kwa hospitali, utakutana na daktari robot. Utaenda kwenye ndege, rubani utakutana ni robot. Utaingia hotelini utakutana na robot. Utaingia kwenye basi huyu usafiri utakutana na robot. Hii ni mikakati ya dunia mpya inayokuja. Utaingia kwenda mahakamani, mwanasheria wako atakaye kusimamia na kukuongoza kwenye kesi yako itakuwa ni robot, akili bandia. Mwanadamu mwenye nguvu anaondoshwa. Na anaondoshwaje? Zipo mbinu kubwa ambazo zinaenda kupindua dunia, ambazo zimeandaliwa, na ndio maana harakati ya Papa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza, kuzalisha viumbe viumbe artificial ambavyo vitakuwa ni viumbe ambavyo havitokani na Mungu. Na wakati nafuatilia katika mtandao wa kijamii nikakutana na mwanadada mmoja ambaye ni roboti. Mwangalia hapo nikuonyeshe.
你吃过饭了吗？
您想吃什么就吃什么吧，对自己好点。
Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na akupe neema na kuzidishie. Ni dhahiri kwamba kwa sababu bado tunaendelea kujongea na tunakutana Katika vipindi mbalimbali kama mlipuko wa Injili katika nyakati za mwisho. Kumbuka kwamba tuko katika madhabahu ya nuru katika giza, na Bwana anakuita basi uweze kumtumikia wakati majira hayajafika, parapanda haijalia, bado Kristo anakuita katika televisheni hii ya Nuru katika Giza. Mahala popote pale ulipo, sikia ujumbe huu. Bado tunakuhitaji mchango wako kupitia namba za simu hizo zinazopita. Ni mimi yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Basi nitake nikuambie tu kwamba tunalo changizo. Changizo hili ni la kununua vyombo vya uendeshaji katika madhabahu hii katika Nuru katika Giza. Tunavyo vipindi mbalimbali na vitengo mbalimbali katika jengo hili ambapo tunahitaji ili kusudi tuweze kupata neema hii ya kuendesha vipindi mbalimbali ambavyo tutaanza kukurushia hivi karibuni. Na thamani ya vyombo hivyo ni shilingi milioni 16 ambazo ndo tunazihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo unaweza ukatumika pamoja nami kwa njia ya namba hizo za simu zinazopita hapo, na Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu pia ametupa neema, tumejongea na kukutana pamoja. Huenda ni usiku kule unakonitazama, huenda ni mchana, asubuhi, ama masaa yoyote yale unanitazama. Basi nikualike ufunike macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya pekee ambayo Mungu umeruhusu mimi na mtazamaji wangu nipate kusema naye kwa habari ya nyakati za mwisho. Kumbuka Bwana, umeendelea kunipa ujumbe huu kwa ajili ya kuamsha watu na kanisa. Baba, popote pale ambapo mtazamaji huyu anaponitazama, nenda kambariki, nitumie kama chombo kipazacho sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, ninayo habari njema tena katika siku ya leo. Ujumbe ambao Bwana amenipa ni ujumbe ambao unataka kukurejesha katika mstari ambao huenda umeuacha. Unajua, ngoja nikwambie, kadri siku zinavyoendelea na ndivyo watu wanazidi kupungua. Tulikuwa maelfu na maelfu watu ambao tulikuwa tukitiana moyo, lakini wengi kutokana na dhoruba ambazo zinaendelea katika ulimwengu, dhoruba ambazo zimeendelea kuwepo mataifa kwa mataifa. Shetani amezidi kutengeneza dhoruba, amezidi kutengeneza kuwadhoofisha watakatifu. Watu wamerudi nyuma kwa sababu ya changamoto za maisha, watu wamerudi nyuma kwa sababu ya magonjwa, dhoruba za magonjwa. Watu wamerudi nyuma kwa sababu ya tabu mbalimbali katika ulimwengu. Watu wameiacha imani na wengine wametoeshwa katika imani zao na kufuata upepo wa mwovu shetani. Ametumia nguvu kubwa kuwainua manabii wa uongo, na hao manabii wa uongo amewafanya kuwa na uwezo wa kifedha ambazo sasa shetani anatumia triki za kuwapatia fedha mitume ambao kutoka kwake ili wawakamate watu ambao imani zao hazikujengwa katika misingi ya neno la Bwana. Wengi wamepeperushwa na sasa wamekwenda huko kutafuta mitaji, kutafuta msaada kwa mitume na manabii wa uongo. Lakini habari iliyoje, bado nataka nikwambie kwamba pamoja na kwamba safari imeendelea kuwa ndefu, imeendelea kuwa ngumu, ni kutia moyo ya kwamba tayari dalili za marejeo ya Kristo, tunangojea unyakuo, maana kila kitu kimekwisha kutimilika. Nikuite sasa twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Bwana nataka nikwambie nini katika siku ya leo. Somo langu linasema wito mkuu katika ulimwengu wa leo, wito mkuu kwa watoto wa Mungu, wito mkuu kwa watoto wa Mungu. Hebu nisikilize, katika nyakati zote Mungu amekuwa hawezi kuja kumwadhibu mtoto wake, hawezi kurejesha hasira yake kwenye taifa lolote. Mungu amekuwa ni Mungu wa neema. Mungu amekuwa ana upendeleo. Kwa sababu gani? Upendo wa Mungu umevuka viwango hadi viwango. Hakuweza kuadhibu Yerusalemu, hakuruhusu maangamizo ya Yerusalemu, watu wapate maangamizo pasipo kuwataarifu. Aliwataarifu nabii aliyoutoa kipindi hicho, akaulilia Yerusalemu. Waliokuwa watu wa Mungu wakaelewa ya kwamba wanatakiwa kuondoka. Tahadhari, Yesu alisema E Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi nimekukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga, lakini umenikataa. Yesu akaulilia mji wa Yerusalemu, akalia kwa uchungu. Aliwaona wakina mama, wakina baba, watoto watakavyokufa na kuteseka. Nilikuambia kwamba unabii huu wa kutabiriwa kwa Yerusalemu kuangamia ulitimia mwaka 70 BK, ambapo baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, unabii wa Yerusalemu kuangamizwa, watu walikufa, walimwaga damu, ulitokea Yerusalemu. Nilikuambia katika somo langu lililopita. Lakini sikiliza, bado Mungu aliweza kukumbuka mji wa Sodoma pamoja na kwamba kulikuwepo na uovu. Mungu alitanguliza mjumbe wake aliyekuwa anaitwa Lutu. Lutu alikaa pale katika mji wa Sodoma, lakini pamoja na yote watu hawakuweza kusikia kile ambacho Lutu alikuwa akisema na kuonyesha katika ule mji, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa na hofu katika mji wa Lutu. Sikiliza vizuri. Jambo jingine ambalo Mungu amekuwa amelitanguliza hata katika maangamizo ya katika mji ule ambapo kipindi cha Nuhu ambapo watu waliweza kutanguliziwa ujumbe, Mungu hakuangamiza kipindi cha gharika, hakuangamiza watoto wake pasipo kuwapatia taarifa. Cha kwanza aliwapatia taarifa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuja kuangamiza popote, hawezi kuwasha hasira kwa mtu yeyote pasipo kumpa taarifa, pasipo kumpa maonyo, pasipo kumwambia tahadhari afanye matengenezo ageuke. Hasira ilishuka pale Sodoma, lakini Mungu alitanguliza toba kwanza, lakini pia Mungu alitanguliza toba pale katika gharika, mji wa Nuhu, katika Agano la Kale, katika agano lile ambalo Nuhu alitumwa kama mjumbe ili aende akaihubiri ule mji, akawaambia watu kwamba waingie watengeneze maisha yao, warejee katika safina. Na ndio Mungu alitengeneza ya kwamba kila mtu atakayeamini, atakayesikia sauti yangu hatoangamizwa na maji. Kwa hiyo lazima watu waingie katika safina. Lakini Nuhu alionekana machoni pa watu hawa kama amelewa, amechanganyikiwa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuangamiza mji na hatoiangamiza dunia hii kama hajatoa taarifa. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo. Mungu ameendelea kutoa rehema yake katika mji wa Tanzania, katika mji huu wa dunia. Ameendelea kutoa taarifa juu ya ujumbe mbalimbali. Kupitia TV hii nimezidi kukuletea masomo mbalimbali ya kukuamsha kutoka katika usingizi, ya kwamba parapanda inakuja, hukumu inakuja. Bwana ametuachia muda mrefu, na watu wanasema Yesu atarudi, lakini nataka nikwambie tangazo hili limekuwa ni la rehema muda mrefu, ni muda mrefu tofauti hata ule muda ambao Nuhu aliutoa. Nuhu alihubiri miaka 120, lakini watu hawakuweza kumrejea Mungu waingie kwenye safina, lakini walimpuuza miaka 120. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo, dunia ya leo tulionayo, makanisa tulionayo, watoto tulionao, wazazi tulionao, kina baba walionao. Kwenye dunia hii watu wamesikia habari ya kwamba tunawaita warejee, watengeneze maisha yao, maana parapanda italia na watu watahukumiwa. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo Mungu amezidi kuzingatia, akiagiza malaika zake, akiagiza Roho Mtakatifu, akiagiza watumishi wake, ili kusudi waende kuangaza na kuambia watu watengeneze, maana ufalme wa mbinguni unakuja na hukumu inakuja. Sasa sikiliza vizuri, sikia vizuri, kwa sababu Mungu hatoiangamiza dunia, hatopiga mapigo yake katika dunia hii. Lazima atangulize taarifa. Na ndio maana bado Bwana anawaita watumishi mbalimbali waende wakaamshe watu watoke gizani, wawakumbushe watu masaa yamefika. Na hata wewe unaponitazama pale South Africa, unaponitazama Uganda, Tanzania, unanitazama pale Marekani pale, unanitazama pale Unatazama pale Uarabuni, unatazama pale India, unatazama pale mahala popote, Malawi, Singida, Tanzania, Mwanza, popote ulipo, Bwana hatoleta hukumu katika majira ya ulimwengu pasipo kutanguliza maonyo, na maonyo yanatoka kwa watumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu ya muda umeendelea, watu wamezidi kudhofika. Miaka 2000 injili ya toba imeendelea kuhubiriwa, na ndivyo jinsi ambavyo tunaona watu wamezidi kudharau, wanasema watu wamechanganyikiwa. Na wanapotuona tunahubiri habari ya marejeo ya Yesu mara ya pili, watu wanaona kama sisi ni wenda wazimu. Wengine wanaona kana kwamba sisi hatujui namna gani ya ulimwengu huu, na wengine wanasema hizo ni injili za zamani. Ni kutokana na wimbi la shetani ambalo amechafua mpaka kanisa, na hata amezidi kunyanyua wachungaji na mitume wake wa uongo ambao wamefundisha mafundisho ya kutoa, mafundisho ya kupokea, mafundisho ya kupandishwa cheo, mafundisho ya kuoshwa nyota, mafundisho ya mafanikio. Lakini targeti kubwa ya injili imeachwa. Na ndivyo ilivyo. Sikiliza nikwambie, ndivyo ilivyo katika kipindi cha Nuhu. Nako walipewa taarifa, walipewa maonyo. Ilikuwa ni muda mrefu. Unaweza ukafikiri kwamba ilichukua tu miaka 2. Nuhu alikuwa anahubiri miaka 10 ikapita, miaka 20 ikapita. Biblia inasema ikafika miaka 120 injili ya kuingia katika safina. Watu walikuwa wanaandaliwa, lakini hawakuweza kuelewa. Lakini leo nataka nikwambie wito ambao uko kwa ulimwengu wa leo, upo kwa watakatifu wa leo, ambao Bwana amezidi kuwaita. Wito huu ni huu hapa, nisikilize vizuri. Katika Mwanzo 41, hebu sikiliza wito huu katika siku ya leo. Mwanzo 41, Biblia yangu inaniambiaje? Mwanzo 41 na mstari wa 14, wito ambao Mungu anauita kwa watakatifu leo, maandalizi ambayo wameambiwa wajiandae. Mwanzo 41 na ule mstari wa 14, Biblia yangu inasemaje? Inasema hivi, inasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Mstari wa 15, Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiri. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Mstari wa 16, Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi Mungu atampa Farao majibu ya amani. Manake sio Mungu, mimi siwezi kufasiri. Yusufu alikataa, lakini akasema ni Mungu aliye ndani yako, ndani yangu ndiye ataweza kukufasiria ndoto. Sikiliza mstari wa 17. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu na ilikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, tazama ng'ombe 7 wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasini. Mstari wa 19, kisha tazama ng'ombe 7 wengine wakapanda baada yao, dhaifu wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri, sijaona kama hao kwa udhaifu. Mstari wa 20, na hao ng'ombe waliokonda wabaya nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Tunaona hapa Farao anamuita Yusufu. Alipomuita Yusufu, Farao aliota njozi. Farao alikuwa ni mfalme wa Misri, akaota njozi, akaota njozi, na ile njozi ilimsononesha sana, maana ni njozi ilimchanganya. Aliota ndoto ambayo ilimfedhehesha sana na ikamwogopesha sana na ikamchanganya sana, na akatafuta mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kufasiri ndoto zilizosaulika. Lakini Biblia inaeleza Ya kwamba katika mji wa Misri hapakuonekana mtu wala mganga wala mchawi msoma nyota aliyeweza kufasiri ndoto ya mfalme Farao. Sikiliza nikwambie, lakini mtu mmoja wa karibu kwa mfalme akamwambia Farao, ninajua kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu ambaye sasa hivi yuko gerezani na wewe mfalme umemweka ndani. Sikia, alipopewa habari yake Farao akasema, yuko wapi mtu kama huyo? Nenda kanitie. Farao akamwamuru kijakazi wake akaitwe nani? Akaitwe nani? Yusufu. Yusufu alikuwa ndani ya gereza. Biblia inasema ya kwamba Yusufu aliposikia ujumbe akaweza kunyolewa nywele, maana alikaa gerezani mpaka nywele zake zilikuwa zimekuwa. Biblia inasema akanyolewa nywele, akajiandaa kwenda mbele ya mfalme Farao ili amfasirie ndoto ile. Sikiliza nikwambie, akavaa mavazi yenye kufaa kuingia ikulu. Sikiliza nikwambie, kwa sababu Farao alitamani ndoto ile alijua aijue, na ndipo Farao akamuona Yusufu amekuja mbele yake, na Farao akaanza moja kwa moja kumweleza Yusufu ya kwamba Yusufu, nimeota ndoto na ile ndoto imenitoweka, ile ndoto nimeisahau, natamani upate kunionyesha. Nimesikia wewe una uwezo wa kufasiri ndoto kama hizi. Farao, Yusufu akamwambia, sikiliza mfalme wangu Farao, mimi sina uwezo wa kukuonyesha ndoto yako na kukufasiri, isipokuwa yupo Mungu wa mbinguni ninayemwabudu mimi, ndiye atakayeweza kukufasiria ndoto yako na maana yake. Sikiliza vizuri. Na ndipo Biblia inasema Farao akakaa vizuri kwa ajili ya kumsikiliza Yusufu namna ya fasiri ya ndoto iliyopo. Sikiliza niende haraka haraka. Wakati ambapo Yusufu ameanza kumwelezea Farao, akamwambia fasiri ya ndoto uliyoiota ya kwamba kwenye nchi yako kutatokea njaa ambayo si ya kawaida, haijawahi kutokea katika nchi hii. Akamwambia ndoto zote ulizoota mbili zina maana moja tu, ya kwamba kutatokea njaa katika mji wa Misri, katika taifa hili kutatokea njaa kali ambayo itatesa, itakuwa ni njaa ya miaka 7. Kwa hiyo akamwambia Farao, sikia, jukumu lililopo ili kuiepuka hiyo njaa, unapaswa kujiandaa, uwekeze chakula, ujiandae kukabiliana na njaa hii, ujiandae kukabiliana na mateso ya njaa, ujiandae kukabiliana na ukame, ujiandae kukosa chakula, usije ukakosa chakula na watoto wako, ujiandae kuwa ni mdhoefu, ujiandae kuwa na magara ya chakula. Kwa hiyo ndoto uliyoota wewe Farao mfalme, ya kwamba Mungu amekutaarifu ya kwamba kutakuwa na njaa kali katika nchi yako. Kwa hiyo unahitajika uweze kukusanya chakula. Itumike akili katika mataifa mengine watakapokuwa wakipata njaa, katika nchi nyingine wakati wanapata njaa, wakati nchi za jirani wakati wanapata njaa, tumia fursa ya muda huu ambapo wewe Mungu atakuokoa, kwa maana amependelea uweza, amekufunulia uweze kujiandaa. Sikia, na ndipo kitu kilichotokea. Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba akamwambia Farao, jiandae kwa ajili ya njaa, jiandae kwa miaka 7 kutakuwa na njaa, taifa lako litakuwa na njaa, lakini Mungu kwa sababu amekufunulia ili usife na njaa, ili usiteseke na njaa, ili watu wasife na njaa, kama mfalme wapaswa kujiandaa kukabiliana na njaa hiyo. Farao akamtii Yusufu na akasema, sasa nitafanya nini? Unajua, ukiwa mtu wa Mungu kuna wakati unakuwa na majibu. Mtawala Farao hakuwa na majibu yoyote ya kufanya. Sasa wakati amefunuliwa ile njozi na fasiri zake, lakini bado akahitaji kufunuliwa, bado akahitaji afanye nini sasa? Yaani angalia ufahamu wa Farao ulikuwa umeziba kiasi gani. Alichokuwa anatafuta kufasiriwa tu ile ndoto, alichokuwa anatafuta uvumbuzi nini ile ndoto maana yake. Lakini baada tu ya kuweza kujua, Akafasiliwa, akaongeza mzigo mwingine Farao, fahamu zake zikaziba. Anasema sasa, Yusufu, tutafanya nini? Akamwambia, yapaswa sasa ujiandae, maana kutakuwa na njaa ndani ya miaka 7. Lakini muda huu ambao uliopo, Yusufu akaanza kumpa akili sasa, kwa sababu Yusufu alikuwa anaongozwa na Mungu. Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa sikiliza kitu kilichopo. Maana yake ni kwamba akaamua kumpa akili ya kimungu ya kwamba muda uliopo, wakati mataifa mengine hawajui hii habari, basi wewe kwa sababu Mungu amekupenda, wapaswa ujue kwamba ni muda wa kukusanya chakula. Kusanya chakula kutoka mataifa mengine mengine. Kusanya chakula, kinunue chakula cha mataifa mengine, kilete kwenye nchi yako. Maana watu watakuwa wanauza chakula wakati ambapo njaa imefika, nchi zingine zitakufa na njaa. Lakini wewe Farao, kwa sababu Mungu ameshakujulisha, anakupenda, amekupa tahadhari ili mbeleni usije ukafa, ili mbeleni usije ukaangamia na taifa lako na watoto wako. Kwa hiyo anza kukusanya chakula. Mungu amekuwa na taifa, amekuwa na upendo kwa watu wake. Na hata katika ulimwengu tulionao, nataka nikwambie hili jambo litajirejea. Nataka nikwambie jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Farao, na ndivyo leo katika dunia ya leo. Tupo duniani, Biblia inaelezea kuna wakati ambapo Mungu ameachilia unabii wake, unabii ambao unaenda kutimia. Kitu kilichotokea kwa Farao, walikusanya chakula, na wakati wa njaa ilipofika, mataifa mengine, nchi zingine zikalia kwa njaa, na watu wakaja kuomba msaada kwenye ile nchi, kwa sababu ndani yake kulikuwa na taarifa ya Mungu tayari kwenye ile nchi. Kwa hiyo watu wengine wanalia, mataifa mengine njaa, lakini katika taifa la Farao pale Misri hawakuweza kulia njaa. Watu walikuwa wanaendelea kula chakula, hawakuwa ombaomba tena, maana walijiandaa kukabiliana na njaa, na Mungu alisababisha ili kusudi watu wajiandae. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, nini katika kilichopo katika ulimwengu wa leo? Kwa nini Mungu anatoa taarifa hii? Unabii huu wa kuwa na njaa na mateso, kwa kuwa na njaa unajirudia katika ulimwengu wa leo. Mungu anao wito na watu wa Mungu. Mungu anao wito, anataka watu wa Mungu walioko popote pale mlipo, pale Marekani, Saudi Arabia, Nigeria, kila mahala ambapo mlipo, kule mliko, nataka nikwambie kuna njaa, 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 njaa ya mateso ambayo inakuja. Biblia inasema katika unabii, kabla Yesu hajaja kutakuwa na mateso ya watakatifu. Lakini taarifa imeshapelekwa, Biblia imeshatabiri, Yesu alishatabiri kwamba kabla hajaja mateso ya watoto wa Mungu, wale ambao waliojikana kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ulimwengu utawageuka. Na saa inakuja ya kwamba kazi zitakuwa ngumu kwa watoto wa Mungu. Saa inakuja kwa kila mtu ambaye anasema nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hata ulimwengu utamgeuka. Serikali za ulimwengu zinazidi kujipanga. Papa, kiongozi wa ulimwengu, ambaye ndiye alikuwa ametabiriwa katika Ufunuo 13 ya kwamba ndiye atasababisha mateso ya watakatifu. Hebu nisikilize mtu wa Mungu, taarifa imetolewa kwa dunia. Yesu kabla hajapaa alisema kutakuwa na mateso, kutakuwa na kilio kwa watu wa Mungu, kama vile ambavyo taarifa zilitoka katika mji wa Farao, Misri pale kwa Farao, na ndivyo hivyo hivyo watu wa Mungu katika dunia leo tunapaswa kujua ya kwamba kutakuwa na mateso, kutakuwa na vilio, dunia itawageuka watu wa Mungu. Hebu sikiliza vizuri, sikia Yesu anasema nini katika kitabu chake juu kabla hajapaa kwenda mbinguni alizungumza nini? Basi katika Mathayo 24, hebu sikiliza sasa ujumbe ambao Mungu ameonya watakatifu, kila Mkristo wa kweli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Makanisa ya leo, watu wa Kristo wa leo, wacha Mungu wa leo hawajui kabisa kwamba ni nini kilichoko mbele yetu. Wakristo wa leo hawajui nini kinaenda kuujia ulimwengu. Warokole wa leo hawajui kwamba kuna saa inakuja kila Mkristo, Kila mtoto wa Mungu aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atasimama kutetea imani yake, atapitia mateso makali. Na kanisa la leo liko gizani, wachungaji wako gizani, hawawaambii watoto wao, hawawaambii washirika ya kwamba tuna vita inakuja, iko mbele, kuna mateso ambayo yata